Shughuli za kawaida zimeanza kurejea nchini Rwanda, watu wakiingia mitaani, biashara ndogo ndogo zikifunguliwa, huku wanariadha wakiruhusiwa kufanya mazoezi. Hii ni baada ya serikali ya Rwanda kulegeza masharti yaliyowekwa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona nchini Rwanda. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Rwanda wiki hii kwa kiasi imepunguza masharti ya kutotoka nje kutokana na virusi vya corona na kuwaruhusu watu kutembea kwa uhuru wakati wa mchana katika kipindi cha zaidi ya wiki 6 baada ya kuwekewa masharti ya kutotoka nje. Rwanda ilikuwa nchi ya kwanza kuweka masharti makali ya kuwazuia watu kutoka nje barani Afrika hapo Machi 22 wakati ilipotangaza kuwa na wagonjwa 19 walioambukizwa virusi vya corona. Na mpaka hivi leo imerekodi kesi 225, lakini hakuna kifo hata kimoja. Kuanzia Jumatatu Mei 4, raia waliruhusiwa kutembea kwa uhuru kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 2 usiku, na watahitaji kupewa kibali maalum kama watataka kuwa nje baada ya muda huo, ofisi ya waziri mkuu imesema katika taarifa yake. Jensi Bomana kinyozi anaelezea mambo yanavyorejea katika hali ya kawaida.
Imba imirimo
Tunarejea kazini polepole pole. Kwa kawaida tuko watu wanane tunaofanya kazi hapa, lakini leo tunafanya kazi kwa shifti ya watu watatu wa kila shifti, na pia tunaheshimu hali ya kuto kukaribiana. Baada ya saa 3 kuna mtu atakuja kubadilishana zamu. Hatupati fedha nyingi, lakini afadhali tunapata chochote kuliko kubaki nyumbani.
Shughuli za biashara, uzalishaji na ujenzi zitaruhusiwa kuanza tena, huku wafanyakazi muhimu ndio watakuwa kazini, wakati masoko yataruhusiwa kuwa wazi, lakini shughuli hazitakuwa kwa zaidi ya asilimia 50 ya biashara.
Kazi kanjye kari karahagaze.
Bosi wangu na mimi tuliacha kufanya kazi wakati wa kipindi ambacho shughuli zimefungwa. Sina akiba kwa kipato ambacho nakipata kila siku. Wateja hawakuweza kuja kwenye duka leo kukata nywele. Maisha yamekuwa magumu sana kwangu.
Kwa mujibu wa taarifa, mahoteli na migahawa itaruhusiwa kufanya biashara zao, lakini lazima wafunge ifikapo saa 1 jioni. Watu wataruhusiwa kufanya mazoezi kwenye eneo la wazi, lakini vituo vya kufanyia mazoezi vitaendelea kufungwa. Mwanariadha Bonfils Rukundo anaelezea.
Nyuma y'igihe kuri buri wese byari ikibazo.
Dunia nzima imeathiriwa na hatua za kufunga shughuli. Leo nina furaha kubwa ya kuweza kufanya tena mazoezi. Naishukuru mamlaka ya Rwanda kwa kuruhusu watu kutoka nje na kufanya mazoezi.
Si zaidi ya watu 30 wataruhusiwa kuhudhuria mazishi, na shule, makanisa na maeneo ya mazoezi na baa zitaendelea kufungwa. Usafiri kati ya majimbo tofauti umepigwa marufuku. Mipaka itaendelea kufungwa na mikusanyiko ya watu wengi nayo pia hairuhusiwi. Uvaaji wa barakoa unapokuwa nje ni lazima, taarifa hiyo imesema. Khadija Riami, VOA, Washington.